الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ngeomba spika za nje zizimwe. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ana mahitaji, kila mmoja ana matatizo, kila mmoja ana haja. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, na kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, na kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki zake. Waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yake. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, na wenye wake Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu atawapa waume wema. Wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane. Wagonjwa Mwenyezi Mungu atawapa afya na afya. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu atawafanyia sahali, na waliokufa Mwenyezi Mungu atawarahamu, awafutie dhambi zao, awainue daraja yao, awatakabalie mema yao, awastiri aibu zao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atatupa husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni na mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tulizungumzia hadithi kwa juu juu, hadithi ya 21 ambayo ilipokewa na Abi Amru au Abi Amrata Sufyan bin Abdullah Thaqafi radhiyallahu ta'ala anhu qala qultu ya Rasul Allah qul li qawlan fil Islam la as'alu anhu ahadan ghayrak. Qala qul amantu billah thumma istaqim. Rawahu Muslim. Huyu Abi Amrata amewahi kupokea hadithi 5. Na pengine mtu hushangaa, mbona fulani ana hadithi kidogo, fulani ana hadithi nyingi? Ni maelezo. Wajua kuna watu wana tabia ajua, lakini ikiwa hakuulizwa haelezi. Na kuna watu hata hayaulizwa tayari papa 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 papa. Yaani kuna watu wewe Waswahili kwambia hayapigiwa ngoma huteza. Na kuna watu hata ukimpigia ngoma ametulia tu, maadamu hujamuuliza yeye hakuelezi. Mathalan, waweza ukaja, kuna watu wawili hapa, bwana msikiti Shibu ndio huu, yule akwambia mimi siujui, huyu anaujua lakini sikuulizwa. Ya nini kimbelembele, hakuniuliza mimi. Tukubaliana kuwa kuna tabia hii. Ndio ukisikia hadithi, kuna watu wao wanaishi kwamba wakati kumetokea tukio nahitajika mimi nilieleze, nitalieleza. Wakati sijaelezwa silizungumzi. Sasa baadhi ya maswahaba, we angalia hadithi innamal a'malu, hakuna hadithi inayojulikana zaidi ya hii, lakini imepokewa na Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu peke yake. Kwa nini hakuna sahaba mwingine akasema Mtume alisema innamal a'malu binniyat, Mtume alisema innamal a'malu? Sayyidina Umar peke yake. Lakini hadithi watu wote waijua. Ukianza tu innamal a'malu, watu umaliza binniyat.
Hata ambaye hahusiki na masomo akifanya jambo, ukitaka kumnini akwambia bwana usinihukumu bwana, innamal a'malu binniyati bwana. Hata kama ataitaja sivyo sivyo, lakini atataja yaelekea na mambo kama haya. Na kuna wengine wapenda kuelezea, bwana mtume aliwahi kuelezea kadhaa, mtume aliwahi kuelezea kadhaa, ndo wakawa wana hadithi nyingi sana. Sasa usishangae ukasikia ukasema mbona fulani basi yeye amekaa sana na mtume swalla sallam. Hebu wewe billahi alaik, hebu tusemeni ukweli, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotoka Maka kwenda Madina alifuatana na nani? Hatujui. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa yuagura kutoka Maka kwenda Madina alifuatana na mtu gani? Bado. Amfuatana na nani? Mbona hamutaji? Ha? Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Sawa? Waliketi kwenye pango siku ngapi? Mmewaonesha pia, hamtaweza kuzitaja. Walikaa kwenye pango siku ngapi? Tatu. Hebu kweli na tarehe yatuelezea kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abubakar ni marafiki kabla ya mtume kuwa nani? Kuwa mtumi. Wajua waweza kusafiri na mtu hapa mpaka Nairobi, hata salamu alaikum usiulizane. Sikujui, hunijui, sitaki story na wewe. Au na kuonaona shibu. Mimi nakuonaona tu lakini hatujawahi kuzungumza. Uchache tu, oh salamu alaikum. Safiri leo? Ah, sawa. Inshallah nda Nairobi? Inshallah Mungu atupeleke salama. Wataka ile amina kwake. Lakini wewe usafiri na mtu, mkutane safarini, rafiki yako, ni kweli hamtotia story? Yaingilika akilini mutoke hapa mpaka Nairobi hata story moja na rafiki yako. Yaingilika akilini kuwa hakuna story? Mbona hamunijibu? Haikubaliki. Haikubaliki. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abubakar siku tatu wamekaa na ni marafiki kabla ya utumi. Wamekutana, walizungumza hawakuzungumza? Bila shaka walizungumza. Mbona hakuna maelezo yoyote? Tunapozungumza kwamba Sayyidina Abubakar amesema, Mtume amesema wakifa hawarithiwi na wanachokiacha chochote, waambia mmemzulia. Yaani huyu Abubakar hakuona la kusema ila hili, kumzulia Mtume ila hili. Maanake Sayyidina Abubakar alikuwa na opportunity aseme nilipokuwa kwenye pango Mtume. Kuna mtu atasema hakukwambia? Kwa sababu walikuwa wao wawili. Angeweza kama Sayyidina Abubakar, kama wanavyodai baadhi ya wengine kutaka kumkosea adabu Sayyidina Abubakar, kusema Sayyidina Abubakar hujielezea tu. Angeweza kuzungumza kwamba tulipokuwa kwenye pango Mtume aliniambia kadhaa, tulipokuwa kwenye pango Mtume akanambia kadhaa. Ni wao wawili. Lazima kuna maelezo Mtume swalla sallam alimuelezea nani? Sayyidina Abubakar. Lakini Sayyidina Abubakar aliyajua haya si ya kuelezewa watu, haya maelezo baina mimi na yeye. Kwa hiyo ukisikia sahaba amepokea hadithi tatu, hadithi nne, yani huyu alikuwa haendi sana kwa Mtume, alikenda sana. Lakini kuna watu tabia yao hapa hapa, kuna watu hawakosi darasa. Kuna mtu zingine atasikia mahala huelezewa jambo makosa makosa, na yeye amenisikia darasani, lakini si tabia yake kuzungumza. Jamaa huielezea dini ndivyo sivyo. Kivipi? Si tuliambiwa darasani bwana kadhaa kadhaa kadhaa. Sasa ungewaambia tafutia balaa ntukanwe. Yeye aona afadhali afanye nini? Afadhali afanye nini? Anyamae. Masukutu salama, kunyamaza ndio amani. Na hivi hivi utaona watu kwenye mitandao wakisikia jambo hawakomenti, ameona, lakini kuna na walezi mbele mbele, haangalii anachokikomenti nini, haangalii kile atakachokizungumza kitaleta natija gani. Ye muhimu ngoja na mimi nionekane komenti yangu. Yaani kuna watu hawapisi jambo, kila jambo yeye atakali komenti. Fulani amefanya kadhaa, mwajua maana kufanya kadhaa? Yaani wewe alimul ghaibi wa shahada, yaani hakuna kitu sokijua wewe. Salala.
Waarabu wana msemo, wanasema la yajibu an taqula kullu ma ta'rifuhu, si lazima useme kila ulijualo, walakin yajibu an ta'rifa ma taquluhu, lakini ni lazima jua unachokizungumza ni kipi. Haimaanishi madamu wajua zungumza. Si lazima si kila kinachojulikana chafaa kufanya nini? Kuzungumzwa, lakini ni kila unachokizungumza wafaa kukijua kabla ya kufanya nini? Kukizungumza. Huenda ukazungumza jambo wewe, jambo kama lile likaleta maafa makubwa sana, ukataka baadaye pole, samahani, lakini yako wapi? Mtu ashavundiwa heshima yake, mtu ashakuwa hathaminiwi tena, mtu ameshakuwa haangaliwi tena kwa jicho lile anaonekana, mtu amekuwa yani umekoroga koroga. Sababu nini? Ni comment au ni nini? Ni neno umelinena. Huyu alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, niambie katika Uislamu, katika sharia ya Mwenyezi Mungu, neno lilokusanya na liliokuwa wazi ambalo kwamba ukiniambia neno kama hilo sitomuuliza, sitohitajia tena kwenda kuuliza. Wajua saa ingine mtu aweza kumuuliza kitu akakuelezea kawa bado sijakinai. Mimi nataka unipe neno, ukinambia jambo neno kama hilo khalasi nitakinai, sina haja kwenda kumuuliza mwingine. Na hapa yatuonesha, mueleze mtu wewe unavyomuuliza wataka kujibiwa vipi. Saa ingine mwambie, bwana, mimi nataka nakuuliza swala, nataka unijibu qala Rasulullahi, qala Allahu au qala Rasulullah. Siku moja kuna mwanamke alimuuliza shekhe, akamwambia shekhe, akamuuliza suala, shekhe akamwambia Imam Maliki asema, akamwambia mimi sitaki Imam Malik amesema, nataka Mungu amesema au mtume amesema. Akamwambia wewe wadhania Imam Malik atasema la kutoka kwake yeye au la Mungu na mtume? Kwa hiyo ikiwa waona Imam Malik mimi nafahamu zaidi kuliko Imam Malik, sina haja ya kukujibu, kwa sababu mimi ninavyofahamu haiwezi kufikia fahamu yangu kama alivyofahamu Imam Malik. Kuifahamu hiyo qala Rasulullahi qala Allahu. Na ndugu zangu, saa ingine huwa ni makosa ya kutojua maelezo, ukamsikia mtu kwambia bwana, mimi sitaki illa kitab Allah wa sunnat Rasulillah, yani mimi sitaki unielezee lolote, nataka unielezee hadithi. Sasa hii hadithi nikikueleza utajuaje kama hii hadithi ni kweli ya Mtume? Wajua hakuna hadithi Mtume akanena mkiambiwa hii ni sahihi mimi nimeshaikubali. Nataka mufahamu, ukisikia hadithi ni sahihi, siku aloisahihisha ni nani? Ni Mtume. La, Mtume hajasahihisha hadithi wala Mtume hajadhoofisha. Wale unasipokisikia lakini Albani asema hii hadithi ni dhaifu. Yeye huyo Albani alosema dhaifu ni Mtume? Tunataka tufahamu pale unaposia, lakini Albani amesema hii ni sahihi. Yeye huyo Albani aliposema hii ni hadithi ni sahihi, au al-Imam Bukhari au al-Imam Muslim, yeye ni Mtume? La, kwa mujibu wa ufuatiliaji wake aona huu mpangilio iliyopokewa hadithi ni mpangilio uliokuwa sahihi. Ukisikia hadithi sahihi kama alivyosema mwenye Albaigunia, awaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yu'al wa lam yushadha au yu'al yarwihi adlun dhabitun an mithlihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi. Ile hadithi inapokuwa ni sahihi, Huwa ni mpangilio wa kupokelewa ile hadithi kwamba huyu alopokea ni mtu katika watu wanapozungumza hawazungumzi urongo, ana dhabt, yani akihifadhi kitu hakisahau, ambao dhabti ile kukidhibiti kile kitu. Dhabti yenyewe watuambia watu wa mustalah alhadith ziko aina mbili, kuna dhabtu riwaya, dhabtu kitaba na dhabtu hifdh. Yani kuna watu hawawezi kushika mpaka anote. Ukimuuliza bwana, wajua tukio fulani lilitokea fulani, ngoja naandika mahala. Huyu ambiwa yeye ana dhabtu kitaba. Kuna wengine ukimwambia hapo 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 ya kliki kwenye bongo, lilitokea 1994, ilikuwa mwezi wa 4, ilikuwa Jumatano, ilikuwa tarehe mida ya saa 6. Wa ha? Na kuna na watu kinyume, ukimuuliza sikumbuki. Huyu hatufai huyu. Huyu atatangamanisha mambo. Una nini utikisha hicho kitwa? Ndio eti zitatoka kwenye bongo. Mbona sikumbuki? Haiji bwana. Subhanallah, mbona haiji? Sasa wanatestiwa wale wapokeaji hadithi mpaka waonekane wako smart kabisa. Lakini haimaanishi sisi pale inapoambiwa hadithi ni sahihi ni kwamba 100% 100% mtume ameisema. La, yani dhana kubwa ni kuwa mtume ameyasema kwa ule mpangilio uliopokelewa. Na tunaposema hadithi ni dhaifu kwamba haiwezekani khalas, ni mpangilio uliopokelewa kwamba kupokelewa hapa kuna walakini, lakini yawezekana ile tunaoisema dhaifu kumbe ni sawa. Kwani yule mrongo hawezi siku moja naye akasema kweli? Haiwezekani jitu rongo, lakini siku moja nalo likasema kweli, likapotea ndia likasema kweli. Na hapa ndio matatizo sana. Manake angalia leo imekuwa ni nadira mtu kumwamini mwanasiasa. Kwa sababu gani? Wanasiasa wengi ni warongo. Sasa ukiambiwa tu bwana mwanasiasa ametangaza, we nawe shika lako, kuna cha gesi ya kuteremka, labda gesi ya tumbo. Ile gesi iliyokuwa tumboni labda ndio imeteremka bei, lakini kama ni gesi ya kupikia, shika lako wewe. Kuna gesi? Hakuna gesi ya kushuka wala mtungi wa kushuka. Na ndio mtungi wako wa tumbo ufanye mazoezi unaopungua. Tumefahamu? Sasa haya ndio yafanyao hadithi kuwa sahihi na haya ndio yanayofanya hadithi kuwa dhaifu. Lakini si maana Mtume alisema maneno haya ni sahihi, maneno haya ni dhaifu. Ni wanazuoni wasahihisha na wanazuoni wadhoofisha. Sasa hapa tufahamu vizuri sana. Na yawezekana hadithi ikawa haiko kwenye Bukhari na Muslim, lakini kwa mpangilio wa ile hadithi ikawa ina nguvu kushinda kiliyoko ndani ya Bukhari na Muslim. Lakini kwa kuwa wanavyuoni yaliyomo ndani ya Bukhari na Muslim wameyatukulia kwamba wingi wa hadithi zao ndio zina nguvu, ikawa ndio asahul kutubi baada ya Qur'ani ni sahihi Bukhari na sahihi Muslim. Ikawa hadithi ambayo itapewa kipawa mbele ni hadithi walioafikiana mwanzo baina ya Bukhari na Muslim kuliko hadithi yoyote. Yani tukipata hadithi qala rawahu al-Bukhari wa Muslim yasema yafaa, tukapata na hadithi nyingine yasema haifai, haikupokewa na Bukhari na Muslim, ya Bukhari na Muslim tutaipa kipawa mbele. Hatuko kusomeshana ilmu alhadith, lakini nimependa tu kutanabaisha hapa nukta tuliposema huyu amepokea hadithi tano. Mbona amepokea kidogo? Haimaanishi amehudhuria kidogo kwa Mtume. Aweza kuwa ni mtu mathalan Bilali alikuwa hakosekani kwenye swala za Mtume swalla sallam, lakini hana hadithi nyingi. Nimewapa mifano kwamba kuna watu wana tabia hapa hapa darasani. Kuna watu ukimuuliza, wewe wakumbuka mimi darasani nilisema neno fulani? Tabia yake si ya kuzungumza, hatosema. Kuna na mwingine hayaulizwa, mimi nakumbuka ustadh, ungojee ulizwe.
Sasa huwa ni namna hiyo. Sasa huyu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mimi nakuuliza swala, nataka unielezee kitu katika Uislamu, kitu katika hii dini, kitu katika hii sharia. Baada ya maelezo yako basi sina haja tena kwenda kumuuliza mtu mwingine. Je, ukimuuliza mtu, ukimwambia mtu namna hii ni hufai kweli kumuuliza mtu mwingine? La, ikiwa ni mtume hufai tena, lakini mwingine yoyote, kama alivyosema Imam Malik, kulluna raddun wa mardud illa sahibu hadhihi alhujra, kila mmoja katika sisi aweza kukubaliwa neno lake, aweza kukataliwa, ila Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwingine yoyote yafaa kulikubali neno lake na yafaa kufanya nini? Kulikataa, ila neno likiwa la huyu mwenye hichi chumba, yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hilo halina doubt. Kwa hiyo mimi nataka unieleze lile utakalo kunieleza limekusanya, yani wajua katika mantiki twaambiwa ukikiarifisha kitu lazima kiwe kimekusanya maelezo mawili, kile kitu kiwe ni jami mani, yani unapozungumzia ataingia kila anayestahiki katika yale maelezo na itamtoa kila ambaye hastahiki katika yale maelezo. Mathalan, mtu amekuuliza msikiti ni nini? Shati utoe taarifa, kila kinachofaa kuitwa msikiti kipate ile taarifa ya msikiti, na kila kisofaa kuitwa msikiti kipewe taarifa, kitoke katika taarifa ya msikiti. Mathalan, shekhe ni mtu gani? Yani mwanachuoni ni mtu gani? Lazima uelezee ni mtu anayemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anayemjua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anayefuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na maamrisho ya mtume na anayejiepusha na kila makatazo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu na makatazo yaliyokatazwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa Sheikh yoyote anayefasiri Qur'ani lakini hafuati, anayefasiri Qur'ani lakini hajikatazi na makatazo, hafai kuwa nani? Ajua lakini yuwafuata, ajua lakini wajikataza, hafai kuwa Sheikh. Sasa ni lazima uiweke ile taarifa, manake kwa sasa angalia, kuna sheria wataka waijadili baadhi ya mashirika ya haki za kibinadamu wameandika hati kwamba ni lazima serikali ilazimishe kwamba kila misikiti waidentify maimamu wao ni kina nani, mashekhe zao kina nani, kwa sababu ya tukio la wapi, la Shakahola. Walofanya matukio si Waislamu, kwa nini tuingishwe sisi? Huku kwanza ni kuingilia. Angalia wakati Waislamu walipofanya matatizo, Wakristo hakuna walioingiliwa kwenye makanisa. Hapa kuliingiliwa Mombasa, msikiti Musa, si ndio? Mulisikia kanisa liliingiliwa na polisi? La, yalihusu Waislamu, yakawa mambo kutafutwa Waislamu wenye siasa kali, sijui wenye siasa mbaya, wenye uharibifu, wenye yalikuwa yatuhusu sisi Waislamu, kwa sababu kulitokea baadhi ya Waislamu wakataka kuupa picha mbaya Uislamu, ikabidi lazima Waislamu, hata ikawa wewe mpaka leo imetuathiri mpaka leo sisi hapa Kenya, ukiomba pasipoti ikiwa una majina Muhammad Abdullah Muhammad utapata tabu, lakini wewe kuwa una sijida hapa, kuwa watoa khutba, lakini jina lako waitwa John Kamau Odhiambo, moja kwa moja utapata pasipoti. Tatizo si ule Uislamu tu, lile jina pia mpaka leo limetuathiri sisi Waislamu katika serikali zetu ya Kenya. Sasa kwa nini leo wafanya matatizo ni Pastor Ezekiel na Pastor Mackenzie tuingizwe na sisi Waislamu, yatuhusu nini? Bali sisi tuko kinyume na yeye totally. Bali sisi twalani wayafanyayo hawa wawili totally.
Si ya kiubinadamu, licha kuwa ya kidini, hata ubinadamu hayana. Manake yameshinda hata hao madevil worship huwa kidogo kidogo, salala watu 200 wako wanyonya damu. Sasa umeona sasa hizi haki za kibinadamu saa ingine zenyewe hazina haki. Muhuri wametaja juzi wakipendekeza kwamba misikiti lazima viongozi wafanye nini? Wasajiliwe. Tusajiliwe kwa lipi? Sisi muhimu, kwani si mfanyia kazi nyani? Allah. Bali Waislamu wengi leo wa misikitini, maimamu wengi jamanini, hata mishahara hawalipwi. Wafanya kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, wala hawana masala ya sadaka. Hapa kuna kibengi kile, mmesikia siku moja watu wakinena, jamani ni kibengi hicho, tiani mpeni sadaka Mungu. Hakuna. Sasa hao watu wanaochangia changia changia changia, kila ukiingia wewe yatakiwa hao ndio watakaoulizwe. Sasa mmoja katika ukosefu wa taarifa, ubaya wa kukiarifisha kitu makosa ni haya. Nini? Ati hii ni dini na hii ni dini. La, huwezi dini ya Kiislamu ukaifananisha na dini yoyote. Tutakwambia wewe yako ni dini, lakini haifai kufananishwa na dini ya Kiislamu. Tutakubali ni dini kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe alizikubali, akasemaje? Lakum dinukum. Ameziita dini, hakuziita? Haifai alokuwa Muislamu kusema hizo si dini. Tutasema hizo ni dini, lakini dini hizo si kama dini hii. Sasa mmoja katika matatizo ni kuipa taarifa, title. Ni nini dini? Wakasema makanisa yajulikane yawafanyayo, kwani yakijulikana natija yake. Hili limejulikana mpaka leo kumetolewa sharia gani? Si mpaka sasa yuendelea na mambo yake yale yale. Angalau angekuwa amepigwa stopwatch, hana ruhusa kuingia kanisani mpaka uchunguzi umalize, mpaka mahakama yafanye nini, yatoe uamuzi kwamba ni innocent, ingawa twajua tayari yashapanga, lakini angalau tu kuwapumbaza wale walioathirika na lile tukio, kuambiwa huyu amekuwa postponed, huyu amestopishwa mpaka uchunguzi umalizike, mpaka mahakama iseme kwamba huyu mtu ni innocent, huyu mtu hana makosa. Na sijui mahakama hao watakuwa wametafuta, yani wameletewa ushahidi aina gani? Maanake ushahidi ule uliooneshwa kama hautowatosha hawa hawatosheki na ushahidi. Lakini hii ni Kenya, anything can happen. Kwa hiyo taarifa ya kitu, ukimweleza mtu mueleze kitu ambayo kwamba usimweke kwenye question mark. Je, hii ndio? Je, hii Angalia walipomwarifisha mwanadamu wakasema ni hayawanun natiqun. Mwanzo walisema ni hayawani. Basi na ng'ombe ni hayawani, wakasema natiqun, ng'ombe akatoka, mamba akatoka, ndovu. Waliposema natiqun wakasema kuna na kasuku. Kasuku husema hasemi, wakasema mwenye kutumia nini? Akili. Hayawani wengine hawatumii akili. Hakuna hayawani, yani mistake kwa hayawani ni nyingi kuliko usawa. Na hayawani hafanyi kitu kwa kukusudia, hufanya kitu kwa kitabia, kwa sababu hayawani ameumbwa ana tabia. Kiumbe ambaye kwamba ameumbwa hana tabia peke yake ni mwanadamu. Mwanadamu peke yake ndiye hana tabia. Hakuna mwanadamu amezaliwa ana tabia fulani, hakuna. Lakini paka amezaliwa ana tabia ya paka. Wewe tu kwa paka wa Europe, paka wa Amerika, paka wa Brazili, paka wa Kihindi, paka wa Kijaluo, paka wa Kibajuni, paka wote wote weke mahala pamoja, mweke panya.
Hawataki kumuiwa upanya toka Barawa au toka Somalia, watakwenda naye mbio tu kula yeye, kila mmoja amtaka. Hey, jamani, amewafanya nini? Hata nyinyi mwatoka Ulaya huko na Amerika na India na paka na panya hawasikilizani, basi paka na panya hawasikilizani, ndio maumbile walioumbiwa. Kuku wote wa ulimwenguni akifika alfajiri hataki kuyua yeye, koko iko koko iko. Hakuna ati hawa kuku wa Kiislamu kwa ajili ya alfajiri. Hata wabaniani ukienda India pia utasikia kuku alfajiri koko iko. Hataki kujua nini. Mungu ameshawaumba wana tabia. Siku moja mfalme alisema, bwana, mimi sikubaliani na maneno ya shekhe leo Ijumaa kwamba paka utakavyokumlea atabaki ni paka. Mi paka wangu si kama paka wa kawaida. Kivipi? Hafanyi jambo mpaka nimwamrishe. Nikimwambia inuka, atainuka. Keti, ataketi. Nenda, atakwenda. Rudi, atarudi. Mwambie iko siku moja anafanya mistake, asema haiwezekani. Akamwambia, mimi mfalme niko tayari kuthibitishia huyu paka wako anayo tabia ya kipaka, lakini nataka unipe amani, nitakalo kulifanya usiwe mkali, yani usiniadhibu. Akamwambia sawa. Akamwambia mimi nataka ualike wale viongozi wakubwa wakubwa wote lunch siku moja kwako, tukitoka Ijumaa twende tukale kwako. Akamwambia sawa. Siku hiyo shekhe akatengeza khutba nzuri, akazungumzia, wakimaliza wakatoka. Walipotoka wamekwenda kule, kumeketiwa kwenye meza, anayua meza ya mfalme, meza limeenea mivyakula. Mfalme ana tabia ule paka umweka pale pale mezani hapo hapo yu. Ule shekhe akatia mkono kwenye juba akamtoa panya namna nini, akamshika namna nini, akamrusha katikati. We paka hataki kujua, rarua rarua meza ile, tawanya tawanya mituzi. We piga kisani, huo mtuzi umemwangukia huyu, piga nini, nyama imemrukia huyu, amtaka panya haoni hasikii. Mfalme we stop, simama hapo hapo. Paka ataka wapi, ana stop. Meza ikawa watu badala kuwa biriani ile rojo watie mdomoni, nimewapaka mapaka marojo. Kila mmoja haangaliliki. Mambo gani haya? Shekhe wewe, shekhe mtu mzima. Akamwambia la, karatasi ni uliniambia nikifanya lolote ya kuthibitishia kwa paka siku zote tabia yake ni ya paka, hutonitukulia. Akasema kweli, nimeamini. Mwanadamu ndo ameachwa empty, hana tabia kwa sababu ataka akopi tabia ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu huyo akamwambia, ya Sufyan, kul amantu billah, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu. Maana yake najadidisha na renew imani yangu. Kwa maana jadidisha kwa kuisema kwa ulimi wako na kukumbuka katika moyo wako. Ndio maana qul amantu billah, yani renew saa zote. Saa zote mtu atakaseme amantu billah. Na ndio Mtume swalla sallam akasema jadidu imanakum, jadidisheni. Maswahaba akamuuliza tutajadidisha vipi imani? Akasema akthiru min qawli la ilaha illa Allah. Sangine mtu aweza kusimama hapa akamwambia jamanini, leo nataka museme kama mimi, semeni la ilaha illa Allah. Kwani sisi Waislamu watusilimisha tena? Mtume amesema jadidu, saa zote tujadidishe imani. La ilaha. Hata ukiambiwa bwana nataka useme ashhadu ashhadu, bwana mimi ni Muislamu bwana. Hai, sasa kwa nini Muislamu hatuneni ashhadu? Kwani ile adhani hunena nini sisi? Na huadhiniwa nani? Na ikiadhiniwa wewe na wewe utakao useme nini? Ule mwenye kuadhini akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, na wewe utasemaje? Na wewe utasemaje? Ndio wasilimu. Lakini watu wengine sijui wafahamu nini hii dini. Mimi nikasema tu siku ya Ijumaa, haya jamanini, itikieni kama mimi, ashhadu ashhadu alla ilaha alla ilaha. Leo tusilimisha leo. Si wasilimishi. Kwani yule anayeadhini tusilimisha? Basi kila siku si usilimishwa mara tano.
Si tunatakiwa tu Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje? Idha sami'tumul muadhdhina faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhinu, mkisikia muadhini semeni yale anayosema. Yeye atasema ashhadu an la ilaha illallah, na sisi ashhadu an la ilaha illallah. Wewe wasilimu ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sema ashhadu anna Muhammadar rasul. Sasa wewe wasilimu tena tena mara mbili, hata si mara moja. Tuko kwa hiyo yatakiwa saa zote mtu keti na familia yako, haya jamanini, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tujadidishe ile imani. Wengine wamesema kwamba maana jadid, yani qul amantu billah ay dum ala imanika billah, dumu siku zote wewe wamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wasema zid fi imanika billah, zidisha katika kumwamini kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bitafakuri fi masnuatihi, kufikiria zile zitenda kazi za Mwenyezi Mungu. Keti ufikirie kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mfano, hana mfano. Wallahi, lao mwanadamu yani atakaa na nafsi yake afikirie, atatoshea. Mbona hili jua latoka huku saa fulani, lazama huku saa fulani? Nani anayefanya mambo kama haya? Hajui. Wajua siku zote ikiwa kuna jambo wewe hukijui, alafu akaja mtu akakwambia, bwana, mimi naona kama wewe una matatizo, huwaje mpaka haya mafeni yakazunguka pale ndani pana mota, ile mota ikipata umeme au huu umeme huwaje? Akaja anayejua ule umeme huwaje mpaka ukawa wawaka, akakuelezea, utatoka. Iwe na wewe ulikuwa huna, yani huna upinga, yani huna maalumati yoyote kuhusu ule umeme, uelezewalo utalikubali. Mfano, jamanini, hii simu imeokotwa, hii simu imeokotwa. Aje mtu aseme mimi ndo nimepoteza simu, na hakuna mtu aliwahi kusema mimi nimewahi kupoteza nini. Tutamwamini hatumwamini? Kwa sababu sisi tunatafuta mwenyewe. Sasa sisi tunatafuta huu ulimwengu anaopelekesha ni nani? Wakatokeza mitume wakasema huu ulimwengu anaopelekesha ni nani? Allah. Kusije mtu akasema si huyo Allah, ni mimi. Tumekuwa na budi kuamini mitume, tumekuwa hatuna budi. Hamjanifahamu? Wakati sisi twashangaa haya mambo yanavyofanyika ndani ya ulimwengu, nani anayewapelekesha? Wate sisi Waislamu alhamdulillah tuamini, twasema wale watu wasomwamini Mwenyezi Mungu, mbona maji ya bahari yaingia mara yatoka, mara mvua yanyesha, mara mvua yakosekana, mara sijui usiku, mara mchana. Hakuna siku kumedangana, si usiku si mchana, hakuna siku hapa jua hapa mvua. Mvua ni mvua, jua ni jua. Nani anayofanya haya? Aje atokeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme haya. Wala in sa'alahum man khalaqa samawati wal ard, wenyewe wanasema nani basi aliumba hizi mbingu na ardhi? Watasema ni Allah. Kwa nini waseme ni Allah? Kwa sababu hajatokea anayesema kwamba si Allah ni mimi. Utakubali hukubali wewe? Nani alokuja akapinga? Wale masanamu akiwaabudu hakuna hata mmoja sanamu alisema sio huyo ni mimi. Lile jua linaloabudiwa halijasema mrongo ni mimi jua ndo niloumba. Ile mizimu haijawahi kusema, ni binadamu tu amekubali. Ile mizimu haijawahi hata siku moja kuambia watu njoni mniabudu. Wale ng'ombe hata siku moja hajaambia watu. Wale ndovu, yani chochote kiabudiwacho isokuwa Mwenyezi Mungu hakijawahi kusema si Mungu ni mimi. Manake suala tutakalo kuliuliza, anayesema kwamba yeye amesema, wewe waabudu moto, hunu moto umekuletea maamrisho gani?
Umekupa maagizo gani? Je, moto umekwambia ukiniabudu mimi nitakutia wapi? Usiponiabudu nitakupeleka wapi? Manake huyu Mungu amesema ni yeye, na akasema kwamba atakaye kuniabudu mimi mwisho wake ni peponi, na atakaye kuniasi mimi mwisho wake ni motoni. Je, hizi zingine, hawa hayawani mnaoabudu, hii ni mizimu mnaoabudu, hii mito mnaoabudu, hili jua mnaloliabudu, hunu moto mnaomwabudu, maagizo yake ni yapi? Maelezo yake ni yapi? Hakuna. Tukajua hakuna kinachostahiki ila ni nani? Ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa maana qul amantu billah, siku zote wewe kaa ufikirie katika utendakazi wa Mwenyezi Mungu, itakuzidishia imani. Subhanallah, subhanallah. Kwa nini mgonjwa akiwa mgonjwa? Siku moja pale Russia, wajua Russia ndo nchi ilikuwa na ilhad. Ilhad ni wale watu wanaopinga Mungu, wanaitwaje kizungu? Communist, sio? Wanaitwaje? Communist. Ha? Wanaitwa nani? Haya, almuhimu Mungu asitujalie tukawa kama hao. Na hao Mungu wale wanaokataa hakuna Mungu. Siku hiyo kuna bwana mmoja ni Muislamu lakini tajiri. Sasa wajua matajiri hujuana, na yeye mipingao Mungu mingi mitajiri mitajiri. Akawaalika akamwambia, bwana leo mimi mara hii, manake wajua huwa na mitingi wale matajiri. Mara hii huyu atatukua hoteli hii, huyu mara ilipofika wakati wake akasema, mimi mara hii tutaka tufanye mitingi kwenye ndege. Tutatukua ndege izunguke tufanye mitingi mpaka ile time imefika ndege itue. Wakakubaliana, ofa bonge la ofa, wakakubaliana. Ilipopaa ile ndege, ule bwana alikuwa ameagana na pilot, pilot akatangaza, jamaa mmesahau kutia mafuta. Wote walitamka, Mola wetu tunusuru, hakuna ila wewe. Ha? Mola wetu, Mola nyinyi mna Mola? Mola hapa kuna tena ujanja hapa. Ndege imesahau kutia mafuta baba. Hebu wewe niambie, wewe usikie tangazo hilo. Utakuwaje? Si masala ngari kwamba basi simame hapo, wapigie simu watuletee. Hayo gari pia ukiwa mahala fulani hakusimamiki. Lakini pia nsahali, pita gari mwambie tufungashe. Lakini ndege sasa mtafanya hiye? Mko angani huko. Yule bwana akamwambia ndege haijasahau kutia mafuta, lakini nataka niwakumbushe. Mujue. Angalia leo mlipopatikana na matatizo mumejua kwamba nyote hapa kimaumbile mwanadamu akipata matatizo lazima, no way utataja asili alokupatisha wewe, Mola wangu, kwa lugha yoyote, ndiye hoyo basi alokutengeneza wewe. Kwa nini sasa ukiwa na afya humkumbuki, lakini ukipata matatizo wewe wamkumbuka? Thumma staqim. Baada ya kuwa wewe utakuwa una imani ya kisawasawa, jilazimishe usibabaishwe katika hoko kwa hicho unachokiamini. Tatizo letu sisi twababaishwa na ndani ya imani yetu. Jambo kidogo tu latutoa kwenye timing. Yani istaqim ala fi'li almamurati wa ijtinabi almanhiyati. Stick katika kufanya yale ulioamrishwa na katika kuacha uliokatazwa. Na lengo na upeo, yani ukomo, yani kufika kwenye top ya istiqama. An la yaltafita alabdu ila ghairi llah, mja asizunguke ila kwa Mwenyezi Mungu. Yani wewe hakuna, ukiekelea kwa Mungu usizunguke nyuma, wewe nenda moja kwa moja. Wajua katika saa ingine kinachofanya mtu ashindwe, umemwona ule swara ana mbio kushinda simba, lakini limfanyalo ashikwe na simba, kila akienda uzunguka kumwangalia. Na wewe huwezi kukimbia mbio zako na huku angalia nyuma, huwezi kule kuzunguka. Sasa wewe ukitaka kufaulu usizunguke nyuma. Ukishakumwamini Mwenyezi Mungu khalas, wewe andika tu basi, hakuna kuzunguka nyuma. Nyuma wataka nini na wewe umtakao uko mbele yake?
Wewe umesema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara, mimi nimeshaekelea. Sasa ekelea uzunguka. Ukiekelea kama wajua uko ulikoekelea ndipo pasawa, ya nini uzunguke? Huzunguki ila kwamba wewe una nini? Una nini? Ah? Una shaka. Wajua safari moja kuna bwana mmoja alimuua mtu mbele za watu. Mbele za watu. Yaani kama kuna mkutano pale Tononoka, alikwenda akamtia kisu mbele za watu. Katikati kwenye jukwaa. Umma wote washuhudia. Kashikwa akapelekwa polisi. Alipopelekwa polisi akapelekwa mahakamani. Akamwambia bwana wewe umemuua fulani. Mimi? Wewe. Mimi sijamuua. Wewe? Akamwambia mimi sijamuua. Bwana umeua tena mahala public wewe. Akamwambia mimi sijaua bwana. Msingiziwa tu mimi. Mimi sijaua. Akamwambia umeua bwana. Akamwambia mna mashahidi? Akamwambia wataka wangapi? Nikamwambia hata kama 100 niletee. Akamwambia tutakuletea. Kukatangazwa, jamani, ni aliyokuweko siku fulani akimuua fulani aje. Watu wakaitokeza. Mahakama haina nafasi. Kukawekwa watu karibia zaidi ya 100 wamewekwa. Akamwambia haya bwana, hawa mashahidi hawa wameshuhudia kwamba mimi nimemuua. Akamwambia naam. Hawa wana hakika kuwa mimi nimemuua? Akamwambia naam. Akamwambia bwana hakimu, nataka uangalie hawa vizuri. Hakimu akamwambia bwana hakimu, usizunguke, watazame. Akamwambia mimi nataka kuwauliza swala, nyinyi mna hakika mimi nimemuua fulani? Akasema hamuna shaka hata kidogo, hatuna. Hamuna shaka hata kidogo, hatuna shaka. Hamuna shaka hata kidogo, hatuna shaka. Mimi mwanambia mmemuua fulani, holo muua sio nyuma yenu. Wale jamaa wote wakazunguka. Alipozunguka akamwambia umeona hawana hakika hawa. Hawa hawana hakika, mmekwambia mimi. Kwani we hakimu ungekwambia we hakimu babako uko hai? Akamwambia, akimwambia babako wewe nyuma yako utazunguka muangalie. Na wewe una hakika amekufa. Ulipozunguka maana yake mimi nina hakika babangu nimemzika. Unaambia babako huyo hapo nyuma ngoja kukusalimia. Ah, sizunguki. Najua babangu nimemzika, atakujaje nyuma kunisalimia? Maana kuzunguka kwamba mimi nina nini? Nina shaka. Sasa ndio waambiwa istiqama ni kuelekea kwa Mungu, wala don't turn back. Usizunguke nyuma. Ukiona wewe wazunguka zunguka bado hujawa na istiqama. Wanazuoni, istiqama jamani ni daraja kubwa, si mchezo. Ndio wanazuoni wakatuambia la yutiqu listiqama illa al-akabira, si yoyote aweza istiqama. Kwa sababu gani? Lazima utoke katika mambo uliyoyazoea uyaachane nayo, na hakuna kitu kama kuacha mambo ya kidasturi na ada na kimila. Sasa huwezi kuwa na istiqama mpaka utoke katika vile vitu uvizoea vizoea. Ndio kikwetu. Mathalan, mimi istiqama katika kuepuka mambo ya haramu, simsalimii mwanamke. Lazima usimsalimie mwanamke. Lakini kwetu ni vibaya bwana, siku ya Idi lazima tusalimiane. La, khalas, haifai, haifai. Sisi kwetu bwana lazima tupige picha pamoja, haifai, haifai. Sisi kwetu lazima tukioa twende holi, haifai, haifai. Hiyo ndio istiqama. Ndio kaambiwa ni tabu, ni shida, ni ngumu. Wa mufaraqatul adat, na kuzikimbia zile ada na mila na dasturi, lazima uziachane nazo. Acha maadamu hii ada haikubaliani na sharia, atana nayo. Na uelewe, man khalafa ada adawa, mwenye kuhalifu ada na mila hupingwa kwao. Sisi mila yetu bwana, unaona watu wengine, sisi mila yetu bwana, hatuwezi bwana harusi mpaka watu wateze bwana, mpaka kupigwe ngoma kisawasawa, tena wanawake wana wanaume. Hii ni ada. Wewe ni mtu umemwamini Mwenyezi Mungu, haili halifai. Sisi ada yetu bwana, bwana harusi akiingia ndani lazima kisha kutolewe kitambara aoneshwe kwamba ameshafika kwenye mwezini.
Hili halifai. Mwambie huyu wangu licha kwenda mwezini, hata kwenda sakafuni haenda. Kuyapinga mambo kama haya. Walqiyamu baina yaday Llahi ala taala ala haqiqati sidq. Istiqama ni usimame mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ukweli, sio kwa kujaribu. Una hakika kwamba wewe umestick kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Waqila, wanazuoni wengine wakatuambia istiqama taubatun bila israr, ni kutubia bila kurudia tena, bila ya kubakia katika yale makosa. Taubatun bila israr, kutubia bila kusiri, yani kuendelea tena na yale makosa. Sio wewe inshallah ya Rab metubia sili tena riba, huku umeshaagiza mkopo mwingine. Ya Rabbi sizini tena, huku ushatoa promise na mwanamke mwingine. Khalas, ya Rabbi sivuti tena bangi, huku na nyingine huyaisokota, ngoja ya kesho Jumamosi. Si toba gani? Taubatun bila israr wa amalun bila futur, na kufanya ibada bila ya kuchoka. Hakuna kuchoka kwetu sisi. Ni waabudu rabbaka hatta yatiyakal, fanya ibada mpaka ufe na wewe uko kwenye ibada, sio jiue kwenye ibada. Kuna tofauti, kujiua kwenye ibada hakuna katika dini ya Kiislamu, hakuna katika dini ya Kiislamu. Tuambia, lakini jihadi, hebu wewe kasome jihadi. Jihadi ni kwenda kuua, iliwekwa kwenda kuua, au jihadi ni kwenda kutangaza? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya jihadi, aya ya kwanza alivyoiteremsha alisema udhina lilladhina, wameruhusiwa self defense, self. Na nenda ukasome vita vya kwanza ni Badri, vilipiganwa Maka, vilipiganwa Madina. Nenda kasome utapata kwamba jihadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni self defense. Maka na Madina, ipi iko karibu na Badri? Watu 13 huenda kweli watatoka enda kapigane na watu na 1300? Ni akili hiyo? Ni wazimu? Vita vya Uhudi vimepiganwa ndani ya Madina, ndo vita vya pili. Je, Uislamu uliweka jihadi kupigana au kujikinga? Sasa hakuna katika Uislamu ibada ya kujiue, hakuna. Atifunga mpaka umwone Mtume Muhammad, hakuna, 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 hakuna ibada yoyote. Hatufai kufanya ibada kwa ajili ya kujiua, haifai. Hata angalia sisi, haifai. Mtu akinuilia kufunga siku mbili tu mfululizo, saumu yake haiswihi. Siku mbili, wewe mwambie watu funge siku 40. Ukisema tu shekhe yoyote atakayekuambia watu fungeni siku mbili hafai kuitwa shekhe, na wewe ukimfuata ni ujinga wako. Hakuna katika Uislamu kufunga 2 days continuously, hakuna. Bal kwetu sisi ni madhambi. Magharibi imeadhiniwa useme subiri kidogo, niko sawa tu mimi, unapata madhambi. Magharibi ikiadhiniwa ni lazima ule, usipokula unapata madhambi. Wewe uambie watu funga siku 40 ndio muone Yesu. He, ngoja wewe basi funga siku 30 umuone Mungu waswa, ndio utayua hapo. Ateni tunene, hawa wamefanya mambo mabaya sana, kisha na serikali yataka kufeva. Baya halina dini, baya halina kabila, baya halina mwenyewe. Baya ni baya, anaofanya baya astahiki kutukuliwa hatua. Wa ikhlasun bila iltifatin, istiqama ni kuwa na ikhlas bila kuangalia fulani ameridhika, Fulani amekubali, fulani amefurahi. Usizunguke kuangalia nani amefurahi na nani ameudhika. Ule unayemfanyia amefurahi basi. Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati, nani namfanyia? Lillahi rabbil alamin. Basi mwingine atakaye kukubali haya, akiwa atakataa haya ni husu mimi. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafa. Hunafa, kupondoka katika mila ya kila jongo, yani uondoke katika mila ya kila jongo uelekee katika mila iliyokuwa imelingana nao ni Uislamu. Wayuqimu salata wayutu zakata. Hayo ukifanya mambo kama hayo, dhalika dinul qayyim. Wa yaqinun bila taraddud, na yaqini ambayo haina kutaraddadi ndani yake. Wewe aitwa nani wewe? Wewe aitwa nani? Una hakika? Mbona mimi nimesikia huitwi Ahmad, aitwa jina lingine? Una hakika ni Ahmad? Hebu fikiria sana. Fikiria kwa makini. Mbona kuna jina lingine sisi tumesikia ile Ahmad umelitaja hapa tukuja shibu. Una hakika? Hashim, ni Ahmad huyu? Si ana jina lingine? Umeona, hii ndio yakini. Hata wakaja watu wa ulimwengu mzima akasema wewe si Izudini, waambia mimi ni nani? Ni Izudini. Hii ndio yakini ambayo haina bwana wewe si Izudini. Ha? Mwingine wewe si Izudini, mpaka urudi nyumbani, ma mimi mbona watu naambia mimi si Izudini? Kweli si kweli? Wewe ufai wewe. Lakini ukiwa una yakini wewe si Athmani, ketini niiteni mtakavyo, lakini mimi mwenyewe najua mimi ni nani? Mimi ni Athmani. Tumefahamu? Hii ndio yaitwa yaqinun bila taraddud. Nikupe mifano ambao kwamba mitume walikuwa nao yaqinun bila taraddud. Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam. Sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha atoke Masri. Sawa? Atoke atukue na jamaa zake watoke Mui. Wakatoka. Walipokuwa watoka, Firauni akapata habari kwamba Musa bwana ameangata jamaa endao nao. Firauni akaandaa jeshi kwenda kumfuata Nabii Allah Musa. Alipoandaa lile jeshi wakawa wendao, Nabii Allah Musa endao na jamaa zake, lakini wayua tena wale jamaa waliofuatana na Musa wana hofu, si twenda kwa miguu. Firauni akipata hizi habari, na wale jamaa sasa, wale Banu Israila wayua walikifanya kazi kwa wale makapt, wale maakbat walikifanya kazi kule, hawalipwi mshahara. Wakaona leo ngojea tutukue mshahara wetu bwana, ni azima kadhaa nitakwenda harusini. Wakapewa pewa dhahabu dhahabu, wakanena tutakatiana juu kwa juu, si ndio imekula kwenu hiyo, twendao zetu. Sasa wewe fanya kazi kwa tajiri, hakulipi hakulipi hakulipi. Siku hiyo umeamua kutoka, umeona iPhone 5, mshahara wako wote utukue hapo. iPhone, kuna iPhone 5, iPhone 14, hata sisi kamwe. iPhone 14 wewe mdai karibia pengine 200,000 hayakulipa. Itukue mtakatiana hapo hapo. Mwate apige mayowe akasome atakacho. Si wamdai? Basi bwana wale wakatoka. Jamaa wakitamaka mui mtupu hauna mtu. Wametoka hawa Banu Israila. Firauni akakusanya jeshi. Fuata. Sasa jamaa wendao wamefika karibu ya Likoni. Sijasema walikuwa wenda Likoni, ni mfano nakupa ili upate kufahamu. Kule kwa sababu ilikuwa Red Sea. Likoni. Likoni maana yani wamefika upande huu wa Likoni wa upande huu. Maana yake mbele yenu kuna nini? Bahari. Tutapita vipi sisi?
Sisi kuoga kwenye yale maji tu yakisimama ya mvua hatujui, tutaoga baharini leo? Mwenyezi Mungu akaelezea hii kadhia akasema, qala ashabu Musa inna la mudrakun. Kwisha letu bahari hii. Falamma taraa aljamaani, yani walipozunguka wakamwona Firauni na jeshi lake. Qala inna, ni hakika, maana hakuna wasiwasi. Sikia Nabii Allah Musa hakuambia subirini, ngojeni, msiwe na haraka. Qala kalla, haiwezekani. Haiwezekani vipi? Jamaa hawa bahari hini, umeona hini, hii ndio inaitwa nini? Yaqinun bila taraddudi. Yani wewe bahari hii mbele yako, simba huyu nyuma, kutoliwa nkupi, na wewe hujui kuogelea, kufa nkupi huko bado haiwezekani, haiwezekani. Kwa nini? Inna ma'i ya Rabbi, minna Mungu sayahdini, atatoa ndia hapa. Alishikwa Musa, alipatikana Musa? La. Waliogelea? La. Aliambiwa tu idrib bi'asakal bahra, piga. Ya Rabbi, fimbo piga bahari. Mimi nataka fimbo ipige bahari. Ha? Fimbo ipige. Haya, njoo kwa kiongozi ambaye kwamba ameshinda mitume wote kwa yakini. Uangalie, nikupe mifano mingapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakuna. Ikiwa kuna watu wamepewa yakini, wallahi hakuna alopewa yakini kama yakini alopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala hatotokea kiumbe mwenye yakini kama yakini aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao wote ni chembe chembe tu za yakini, lakini yakini yenyewe yote alijazwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wagura kutoka Maka kwenda Madina, ameingia kwenye pango. Jamaa amekuja mpaka kwenye pango. Sayyidina Abubakar amwambia Mtume, ya Rasulullah, lao mmoja ataangalia miguuni atatuona. Ni kuangalia tu miguuni, wao angalia kule, we angalia hapa, hawa wako hapa, we angalia kule. Yaani mtu badala angalie na hapa, lau si uangalie na we hapa, wewe huko. Ni hapa. Angalia Mtume alimwambiaje? Ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma. Abubakar wewe afikiria vipi watu wawili Mungu ndo watatu wao, kuna mtu aweza kutuona? Ya salam. Ha? Sisi wawili lakini tuna ngome ya kisa Allahu thalithuhuma. Leo Waislamu hubabaika kama hatuna tena Mungu. Wallah, hakuna, hakuna. Inna Allaha munjizun wa'da. Mungu atapitisha ile hukumu aliyoipitisha. Hii dini itanusuriwa. La yansuranna Allahu hadha ad-din. Mungu atainusuru bi'izzi azizin au dhulli dhalilin. Watu wapange hili, wapange hili, wapange hili, wapange hili. Hakuna mwisho, hakuna watakapofikia popote. La ghaliba li amri, hakuna weza kushinda mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Tatizo sisi tuwaogopa. Wajua leo nimekwenda kuswali msikiti mwingine Kibokoni pale, nimepata faida kubwa sana. Siku zote hakutolewa mfano huu, lakini mimi napenda kwenda kwa mifano. Siku zote ushawahi kumwona binadamu yamwogopa nzi? Hey, mbio nini nzi? Ushawahi? Nafikiri ukimwona mtu yaogopa nzi utasema huyu ana nini? Ana wazimu. Kwa nini hatumwogopi nzi? Ha? Bado siyapata jibu. Kwa nini hatumwogopi nzi? Haumi, hadhuru. Umejuaje haumi, hadhuru? Ha? Toa sauti na wewe bwana. Umejuaje kwa nzi haumi, hadhuru? Umemjuaje? Ha? Niko naye kila. Kwa ufupi lugha fasaha ni kwa sababu namjua, najua nzi haumi. Kule kujua nzi haumi ndo kawa simuogopi. Kwa hiyo Nilipomjua yule nzi mmekuwa mimi simuogopi. Siku zote mtu ukiogopa kitu asichokijua. Lakini leo atoke mdudu sampuli sampuli, muone amekupita tu hapa machoni, saizi ya nzi utakwenda mbio huendi? Kwa sababu hujui yuwauma au haumi. Na akiuma unaombe hoya akikuuma utafura mwili mzima bwana, utakwenda mbio huendi? Sasa sisi Waislamu, maana ya kubabaishwa babaishwa, twababaishwa na kitu ambacho hatukijui, lakini tungekisoma hatungebabaika. Na ndio wale waja wa Mungu hawababaishwi na haya matukio, ajua haya mawimbi tu yaja, lakini Mungu ataisimamisha hii ni dini, wende wende. Mwenyezi Mungu asemaje? Wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin. Angalia, Mwenyezi Mungu hakutuambia hata sisi na sisi tufanye vitimbi. Nyinyi ateni mimi. Innahum yakiduna kaida, wao wafanya kila aina ya vitimbi, sisi tufanye nini? Wa akidu kaida, na mimi napanga yangu, nyinyi ateni mimi, nyinyi msibabaike tu, nyinyi tuliza boli. Lakini sasa ikiwa sisi hatukuisoma dini, ndipo pale wewe mdudu ukiwa humjui atakubabaisha. Angalia yule anayejua mauti ni kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu, hayaogopi, hayatamani. Lakini ule anao mauti, sijui kuna nini huko, ndo huogopa. Tofauti ni hayo tu. Tofauti wewe wajua mauti ni nini. Sasa leo wewe umeletewa tunda rangi rangi tofauti, hulijui, ombe tamu ile, utalitukua tu lile, unauza haliharishi. Usije ukala hapa kwenye swala ukatupa kazi. Sasa hapa siku moja kuna bwana mmoja alifungua hoteli. Sasa mwanzo wa kufungua hoteli, wajua kuna watu wakifungua kitu mwanzo hutoa ofa, si ndio? Akaweka supu, yani supu ni free. Wewe utanunua bofulo kwake, lakini supu asubuhi supu free. Sasa yeye bofulo watu uzanya shilingi 50, yeye pale hoteli uzanya 70, lakini supu free. Sasa kuna bwana hununua bofulo yake huko 50, akaya pale hoteli lete supu moja, akapewa supu, akapiga supu free. Ule mwenye hoteli ya muudhi lile jambo, lakini huyu shekhe, na alikuwa shekhe, huyu shekhe huyu bwana humuheshimu, hataki kumwambia, lakini muogopa. Siku hiyo bwana zikampanda, akasema bwana huyu shekhe lazima mimi nimkomoe leo. Akaagizia habatul muluki mbili. Kuna tembe zaitwa habatul muluk, kama njugu, lakini we ogopa hizo, zaharisha kweli kweli. Zikatukuliwa mbili zikasagwa, ikatukuliwa supu saizi yake yeye, ikachemshiwa zile habatul muluki mpaka zikawa zimechemka kweli kweli. Kisha akamrisha vyovyote vitu ya kufuli. Ule bwana akiingia tu, Ustaz, Sheikh, vipi? Alhamdulillah, kuletee. Jamaa akaetewa, akaipiga vizuri ile supu. Sasa alipomaliza, haya maliza, ulisikia lile tumbo. Grrr, grrr. He. Kaona ngojea mwanzo nende choni kaangalia. Akaenda ona kufuli, amerudi mbio. Mzee, vipi? Amwambia vyoo vimefanywa renovation, havifanyi kazi. Toba ilahi. Leo mwambia Sheikh, maliza supu. Leo wajua sijui mmeinuka tumbo vibaya vibaya. Shekhe ataka kutoka hoteli, kichwa kimeachia. Hakikungojea. Sasa shekhe ukimbilia nyumbani huku vitu humiminika. Endao mbio. Kuna jamaa akamsimamisha njiani. Sheikh, salamu alaikum. Amemzuia. Sheikh, salamu alaikum. Sheikh, wa alaikum salam. Bwana niate kidogo. Amwambia, nitakuuliza ile hoteli yenye supu ya bure wapi? Akamwambia angalia kuna line hiyo, fuata mpaka hoteli itakupeleka. Kuna line hapo chini, ifuate wewe hapa mpaka hoteli. Mwisho wa malizikia. Mwisho wa malizikia hoteli mpaka mlangoni hoteli. Sasa umeona kutojua kitu hukufanya wewe uwe muoga muoga, lakini ukisha kukijua khalas. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametoka Maka kwenda Madina kwa kujificha. Kweli si kweli?
Yeye ajua atafika Madina na hakuna chochote chaweza kufanya nini kumfikia, lakini ataka kutufundisha sisi kwamba usijimakini wewe shekhe, wewe tumia shekhe, watu usiku hawatoki, wewe utoke, utaona kupigwa mapanga kisha utaingia shaka wewe mwenyewe, mimi mtumikia Mungu kisha kupigwa mapanga, ulitaka mwenyewe. Mtume swalla sallam ni mtume, lakini hakutoka mchana, alijificha, alitembea njia. Watu wakaenda Nairobi hupitia kwa hapa, yeye akapitia njia ya Mavueni kusudi kuwapoteza watu nini? Direction. Kisa cha mtume kutoka Maka kwenda Madina kina masomo mengi sana. Wewe wajua kuna polisi huko mbele, gari yako haina insurance, kisha atushike, jamani tusomeeni Yasini, utashikwa na Yasini zako baba. Utashikwa na Yasini zako kisha unene Yasini haikufanya kazi. Ni wewe umeisoma makosa. Lazima utegemee zile ndia zilizowekwa, aqilha watawakkal. Funga gari kisha mwambie Mwenyezi Mungu fallahu khairun hafidhan wa huwa. Lakini hatuliateduka milango wazi, we majanki watateza ngoma. Mtawasomea Albadiri itakurudia mwenyewe. Paki mahala patakiwapo, eka mlinzi, kisha mtegemee na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikiliza kwamba yakini bila taraddudi, mtu akiwa na yakini kisawasawa, natija yake huwa ni ipi? Ametoka kwenye pango yuenda zake huku Suraka. Suraka ni mtu alikuwa hodari kwa nini? Kwa vyembe, hodari sana. Amewaona. Suraka akasema, hewa Muhammad na Abubakar. Muhammad ngamia 100 na Abubakar ngamia wangapi hao? 200. Hapo mtu akikupa ngamia kama sasa kukupa V8 baba. Ngamia mmoja ni kama V8. Wenye nao Mungu atabarikia na sisi Mungu atatupa. Wale hawakupata kwamba wamekwenda wanatundwa wameizubua. Mungu amewapa. Na sisi Mungu akitaka akiona ni maslahi kwetu sisi, na sisi Mungu atatupa. Walo nao Mungu awabarikia, ajalie wayatumie kwa kheri, na sisi Mungu na sisi atatupa na tuyatumie kwa kheri. Suraka ile kuamua sasa ataka kwenda, farasi akazama mchanga, kwenye mchanga mezama mpaka magoti. Suraka akanena, mimi hupita siku zote barabarani siyawahi kuzama, leo nimezama. Haya si mambo ya kikawaida. Hapa kuna power si ya kawaida. Muhammad akamwita Mtume, akazunguka akamwambia, ukiomba Mungu farasi wangu atoke kwenye mchanga, basi mimi nitarudi zangu. Mtume akamwambia Sayyidina Abubakar, hata nikiomba binadamu ana tamaa atarudi tena, lakini haya. So, Mtume akamwombea dua, farasi akatoka. Suraka ana vidude, sisi huita mburuga. Kuna watu hawafanyi jambo, akitaka kuoa mwanzo atakwenda kwa mganga, nioe lini? Mganga ati amwangalilie, wewe siku yako ya kuoa atakaiwe Jumanne. Hakuna siku nzuri wala siku mbaya. Siku yoyote ukifanya ibada ni nzuri, na siku yoyote ukimkosea Mwenyezi Mungu siku mbaya. Sasa ngojea, Waarabu huteza disco Alhamisi usiku. Kwa hiyo Ijumaa mbaya, Ijumaa mbaya. Ala, ukifanya baya siku ni mbaya, ukifanya jema siku. Hakuna saa nzuri ya kuoa wala saa mbaya ya kuoa, hakuna itikadi hiyo, ni urongo. Dakuliwa senti tu, watu wengine nao wajinga mpaka wakaliwa senti. Niangalie mi nyota yake na yangu iendana. Wewe uliambiwa lini una nyota? Nyota za mbingu. Mwenyezi Mungu asemaje? Inna zayyana samaa bizinatil kawakib. Nyota tumeipa, mbingu tumezipamba kwa nyota. Nyota hata haisi kama kuna Izudin ulimwenguni, hayui kamwe kuna wewe. Warongo tu, watie nyota yako. Ati utakwenda kwa Isaki na kwambia we, hey, nyota ya nani akhi? Hakuna mwenye nyota, hakuna mwenye yua, zote ni za Mungu. Wala hazina habari zile nyota na mimi na wewe. Zile kazi yake nyingine, kukuonesha huku ni east, kukuonesha huku ni south, kukuonesha hapa ndipo litazama jua, hapa ndio litazama mwezi, hapa ndio litatoka jua, hapa ukiona namna hii jua upepo wavumia upande fulani, basi wa alamatin wa binajmi hum Yahtadun. Bas, lakini nyota hazijawekewa kazi ya mwenye kuoa, mwenye halibu naangalia mimi nyota yangu biashara yake. Wallahi, mimi siku moja kuna mtu amenifuata. Wajua hii saa nyingine mimi kutoa dua kwenye madarasa haya, ufanya dua hili watu waona, basi mimi labda huangalilia watu, naambia mimi ustadh, hebu niangalia na mimi nyota yangu. Kaambia mmeangalia, mmeona wewe huna nyota kabisa. Kweli? Kamwambia huna nyota kabisa. Ustadh niambia kweli. Wallahi huna nyota. Akanambia ustadh kwa vipi? Kamwambia wewe huna nyota wala mimi sina nyota wala hakuna mwanadamu. Oh, si haba ustadh, umeona mimi tu sina nyota. Umeona? Sasa yeye amejengwa itikadi kwamba yeye ana nyota. Sasa lakini ataka kuangalia ile nyota yake iko sawa. Mwingine pia namna hiyo akanambia ustadh, hebu angalia na mimi nyota yangu ya ng'ara. Akamwambia ni mtana, kuonekana nyota, onekana jua tu. Hebu mtana utaiona nyota eh? Lakini angalia alivyokuwa warongo, mganga utamwendea mtana au kumwambia niangalie nyota yangu na ataiona. He! Hutumia darubini aina gani we? Jua lote lile huona na nyota? Hamuoni tu ni urongo. Sasa Suraka akapiga mburuga zile yes au no, ikatoka no. Sema hizi mbaya hizi. Wewe mwanadamu wakati akitaka jambo hata zile ya kwambia nende au usende, ya kwambia usende, ye bado imepiga makosa, ngojea tena, usende, ngojea tena, ikatoka. Suraka akajaribu akanena, hizi zigongo zangu hizi zina walakin vundile mbali. Akaamua namna hiyo hiyo ende kwenda, akazama. Aya Muhammad nisaidie. Mtume akamwombea dua, akamwambia sana Bakar atarudi tena, akarudi mara tatu. Suraka akamwambia ya Muhammad, nimekula toba, nimeapa kwa Lata na Uzza, yani maungu wao hao. Mtume akamwambia usiape kwa Lata na Uzza. Lakini sasa yeye si Muislamu. Mtume akamuuliza jambo moja sallallahu alaihi wasallam, ya Suraka. Sasa hapa sikiliza, Mtume yuko njiani yuenda sasa Madina, ametoka Maka kwa siri, lakini angalia ile confidence, angalia ile yakini. Amwambia Suraka, utakuwa vipi wewe siku wakati Uislamu imeishika Rome na Furs imeingia chini ya Uislamu na wewe uvalishwe vikuku? Ha? Yaani ni kama mtu akwambie hebu nipe habari siku ya Amerika itakayokuwa iko chini ya Somalia, wewe utaona hiyo? Una wazimu hiyo, nchi yenyewe mpaka sasa haina rais. Au iko chini ya Afghanistan, au iko chini ya Yemen, utaiona hiyo eh? Au waambie bwana waonaje siku Amerika na Russia zitakuwa ziko chini ya Palestina? Wenyewe pakuketi hawana. Yaani na kutumia lugha kitu ambacho kwamba kama wewe hutegemezi mambo kwa Mungu utasema ni kitu hakiwezekani, lakini kilikuwa. Ilikuwa Mtume swalla salam amwambia Suraka, niombe na mimi Mungu nikifika Madina mpokewe. Mimi nitakwenda Madina na Madina nitastawi na nitashika zile nchi ambazo kwamba mwaziona nyinyi katika mtazamo wenu ni kubwa, zitaingia chini ya Uislamu. Wallahi msibabaike Waislamu, haya yote muonao ma LGBTQ sijui nini sijui nini sijui nini, haya yatadhmahili, yataondoka. Muhimu sisi imani yetu kwa Mola wetu, tusibabaishwe. Mbona hayawi mpaka tufanye riba? Usifanye riba, usile rushwa, usile haramu. Mungu atakuruzuku, Mungu atakupa. Lakini ukibabaika hatari. Kwa hiyo tatizo tulonalo sisi Waislamu ni ujinga juu ya dini yetu, basi ndo tukababaika. Lakini tukijua kwamba na tukawa na yakini kila tulioelezwa na Mtume kwamba ni kweli, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu. Tukiwa na istiqama, malaika watakuwa wakitupa bishara, sisi hatuogopi na jambo lolote. Alla takhafu wala tahzanu, hatuogopi tunachokikosa, hatuogopi kwa kitakachokuja, wala hatuhuzuniki kwa tutakachokikosa. Alla takhafu, musiogope kitakachokuja, wala tahzanu, wala musihuzunike mumekosa nini. Leo Waislamu tuko nyuma leo. Tuna Uislamu kule kuwa tuna Uislamu, wallahi sisi tuko mbele.
Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam fa in ibtaghaina alizzata bighairihi adhallana Allah. Sayyidina Umar alisema sisi ni watu Mungu ametuenzi kwa Uislamu, si kwa nguo, si kwa mavazi, si kwa magari, si kwa vipando. Kule kuwa ni Waislamu yatosha.